Lillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala ali Muhammad.
Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, wasta'mil bil-Qur'ani badani, wa nawwir bil-Qur'ani basari, wa atliq bil-Qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaytani, fa innahu la hawla wala quwwata illa bik. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika sehemu muhimu za kumfahamu Ibilisi ambaye ni adui yetu, nayo ni sehemu ya kuzielewa mbinu zake, wasail anazozitumia katika kutekeleza uadui wake na mipango yake ya kumpoteza mwanadamu. Tulianza yana kuzungumzia wasila wa kwanza, ama waweza kuwa mkuu wa uslubu wa kwanza wa Ibilisi katika kutupoteza maishani kwetu ni kitu kinachoitwa at-tazyin. Na nikaeleza tazyin katika lugha na nikazungumzia kwamba neno hili limetumika kwa miundo tofauti katika Qur'ani takriban mara 45, lakini katika mara hizi 45 halikutumika kwa maana tuitakayo sisi kuizungumza ya Ibilisi peke yake, limetumika pia kwa maana nyingine. Pili, katika kitu nilichokizungumza yana ni kwamba tunapozipitia aya za Qur'ani zinaozungumza tazyini kwa maana hini tuitakayo sisi ya kupoteza, kumpambia mtu, kumuonesha jambo ni zuri kumbe si zuri, twapata kuna aya makundi matatu. Kuna aya zanena kwamba tendo hili la tazyin lafanywa na Mungu, latoka kwa Mungu. Kuna na aya zatwambia kwamba tendo hili la tazyin latoka kwa Ibilisi, lafanywa na shetani. Kuna na fungu la tatu limetaya tu tendo la kupotezwa na kuhadawa na kupambiwa bila ya kumwashiria mwenye kufanya ni nani. Ndipo mahala tuliposimama yana katika darasa yetu. Sasa twende kwanza kwenye lile kundi la kwanza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am baada ya kutuambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum.
Aya nyingine katika Suratu Namli, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, wale wasioamini akhira sisi huwapambia matendo yao, basi wao wako katika hali ya kutoona, ya kuwa tongo. Sasa hapa kumezuka mjadala mkubwa kwa wanazuoni wa tafsiri na wanazuoni wa ilmu za itikadi kuwa kaifa yuzayyinu Allahu a'malahum thumma yuaqibuhum. Wameuliza suala hili, vipi Mwenyezi Mungu yeye ndiyo atatupambia haya maovu tuyaone mazuri, kisha arudi atuadhibu? Wanazuoni wamelitupa suala hili. Huoni itakuwa ni kama masala ya kidhulma, kwamba yeye ndio ametupoteza kisha arudi yeye atuadhibu kwa kule kupotea kwetu? Kukaanza mijadala sasa mirefu, ikaenda mpaka kwenye fikra ambazo sitaki kuzisikilia, mimi nitaka kuijibu hii aya, mpaka kwenye fikra ya kwamba haya mambo tutendayo wanadamu hufanyishwa na Mwenyezi Mungu ama tuna uamuzi nayo, masala yajulikanao kwa ina la jabri na qadha na qadar. Mijadala mirefu hii, lakini kwa ufupi ndugu zangu, kuongoka, na hapa napenda mkipaweza kupafahamu uzuri, twaweza tukapata majibu ya maswali mingi yanayozalishwa katika aya nyingi za Qur'ani yafananao na aya hii. Si lazima liwe jibu la hapa peke yake. Kuongoka na kupotea, yani alhuda wadhalal, kuko na ziwango ziwili. Mtu huanda kupotea na Mungu akampoteza kwa kupotea kwake. Kuna na mtu huongoka akataka uongofu na Mungu akamuongezea uongofu kwa kuongoka kwake. Kwa hivyo uongofu wa kwanza wa utafuta mwenyewe. Kuutafuta mwenyewe ni vipi? Yani ni kufanya bidii na kuwa tayari kuupokea uongofu utakapokuya. Utakapokuweza kuifanyia mazoezi nafsi yako na akili yako, ukafika kwenye steji kwamba sasa uko tayari wewe kupokea chochote cha uongofu, pale Mwenyezi Mungu na yeye hukuongezea ukawa akakupitisha ile stage. Na ziko aya kwenye Qur'ani kama hizi pia. Sisi huzitolea mato hizi za kwenye upotevu tu, za kwenye uongofu pia ziko. Mfano, ukienda katika Suratu Al-Ankabut aya ya 69, Mwenyezi Mungu atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Angalia uzuri aya, Sheikh, angalia uzuri sana aya. Mungu hakunena tutawaongoza, kuna sharti. Hii ni kadhia shartia. Kadhia shartia katika lugha ya Kiarabu huwa ina zipande ziwili, ina muqaddam na tali, ina sharti na jawabu sharti. Kivipi? Nitakwambia Kiswahili. Kama mtu akinena kukinyesha mvua sitoki, hii ni jumla shartia, ina zipande ziwili. Kipande cha kwanza kuna sharti, kukinyesha mvua. Kipande cha pili kuna jawabu sharti, sitatoka nyumbani. Sisi mara nyingi huiwata hii sharti tukatukua ile jawabu. Tukana, umesikia fulani amenena hatoki. Umemsikia fulani asema hatoki. Ni kama mtu anene nikiwa mgonjwa sendi madrasa. Wewe ukaenda ukamjibu mwalimu ukamwambia amenena hai madrasa. Kweli amenena sendi madrasa, lakini kunena kwake sendi madrasa, nyuma kuna nini? Kuna sharti, sio hendi wakati wowote akiwa mgonjwa. Manielewa vizuri? Sasa kuna aya hata fatwa ziko hivi.
Saa nyingine mtu huyo akakwambia ustadhi, jambo fulani hufaa, ukamwambia ikiwa kadhaa hufaa. Watu wetu huiondosha ile ikiwa, wakaruka mbio wakakwambia umemsikia ustadhi leo amenena hufaa. Sikunena hufaa mimi. Sijui tuelewana vizuri. Na mara nyingi twakosea katika kunukuu maneno ya maulama, na ukasikia mwanachuoni amebandikwa fikra ambazo sizo zake kwa sababu ya kukatwa maneno yake kidiku. Kama safari moja ulimwenguni kulitokea tatizo kubwa, ulimwengu wa kishia zaidi. Kuna hili bao huankuliwa shatranj, chess. Hili bao aktharu, hii ni masala ya ndani tu, hayahusiani na madhhabi mengine, nataka muangalie huku, lakini fikra itakuja. Aktharu, muadhamu ulama Shia wanaliharamisha kuteza chess, wasema ni haramu. Na kwa nini? Wasema kwa sababu imekuwa ni ala min alatil qimar, ni ala katika ala za kamari, na kamari ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo hili ni chombo cha kutezea nini? Kamari, kwa hivyo ni haramu. Likaendelea chess, likaendelea, likaendelea, ikafika wakati wa Imamu Khomeini. Imamu Khomeini, kuna watu wakampekea fikra kwamba hili bao la chesi leo limekuwa halitezewi tena kamari peke yake, bali limekuwa ni chombo muhimu sana cha kuboresha akili. Waqian, wanaoteza bao lile ni watu wenye mabongo si ya kawaida. Hisabu iliyoko pale ni kama bao la komwe, ingawa bao la komwe liko chini sana hisabu zake, lakini bao la komwe mi siyui kuliteza bao la komwe, siyui. Lakini wayu wao mkiwapata, mkiwauliza, usimuone leo upeka mikono, huwa ana calculation na lazima ziwe za haraka sana, ayue kitobwe hiki kuna 12, kianda kutunda hapa, kitia hapa, itamalizika pale, itapata 10, itazitunda. Ni calculation za wingi ambazo mtu paka azipige. Na mara nyingi vijana, ifundisheni kuteza mabao ya komwe, ni katika moya linaozowezesha akili zetu kuwa sharp katika masala ya kihisabu, na si hisabu tu, katika kukalkuleti mambo mingi hata ya kawaida, ukaliona haraka hili litapeka pale, litapeka pale, litakwenda kutuangusha pale. Calculation za kimaisha ambazo mara nyingi sisi hatuna. Ile bao la komo ulionao tu wewe waweza kuona kibao na zile zidude zidude tu, lakini ni mazoezi ya kiakili kama mazoezi ya mwili, uendapo ukapiga matizi, ukaenda mbio, ukainua nini gym, na hii akili pia yataka mazoezi. Sasa watu wakaenda wakamwambia Imam kwamba chesi leo lina mazoezi makubwa sana, na waweza kuwa watezao chesi hawafanyi kamari kamwe, waliteza ni kwa sababu ya kupractice nini kiakili. Imamu inavyosemekana akatoa fatwa akanena, ikiondoka unwani ya kamari kwenye bao la chesi litafaa kutezwa. Tupo vizuri sana, ikiwa ile unwanul qimar, kwa sababu ulamai wamelihalalisha chess, wameliharamisha shatranji, yani bao la chess. Kwa nini? Kwa sababu litukuzie unwanul qimar, unwani ya nini? Ya kamari. Wal ahkamu tatba'u al-anawin, na hukumu za Kiislamu zafuata zile unwan. Unwani ikiwepo hukumu yaja, unwani ikiondoka hukumu yafanya nini? Yaondoka. Kama tembo ni haramu, likibadilika likiwa siki, si ni lile lile, limebadilisha ina tu. Yana lilikiamkuliwa tembo, yeo limekuwa huamkuliwa nini? Siki. Ndio hiyo unwan. Fa idha taghayyara al-unwan taghayyara al-hukm, unwani ikibadilika. Na imamu akanena ikiondoka jina la kamari, chesi litakuwa nini? Ni halali. Jamaa wakakitukua hichi kipande cha mwisho hichi, kile kipande cha kwanza wakakiwata, ikatolewa twari sasa kwenye ulimwengu kwamba umesikia Imam Khomeini uhalalisha sasa kuteza kamari, uhalalisha kuteza chess. Taratibu, shekhe hajasema hivyo. Sasa angalia hii aya, Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Kwa hivyo wale watakao kufanya bidii. Kwa hivyo mwanzo sharti wewe mwenyewe ufanye nini? Ufanye bidii. Bidii ya nini? Jihadi, kupigana, kujiongoza, kutafuta uongozi, kufanya mambo mema. Ukiweza kuingia katika steji ya kwanza, hiyo ndio steji ya kwanza ya huda. Mwenyezi Mungu kuongezea steji ya ngapi? Ya pili, akakwambia lanahdiyannahum subulana. Sasa be umejiongoza ama umeongozwa? Ha? Suala langu, mtu anapoongoka katika maisha yake amejiongoza ama ameongozwa na Mwenyezi Mungu? Ha? Yote mawili makosa. Ukinena amejiongoza peke yake makosa, ukinena ameongozwa peke yake ni makosa. Amejiongoza na akaongozwa, kuna mchango wako, kuna na taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo katika upotevu basi, Mungu ukiwa tayari kushikwa mkono hufanya nini? Hukushika mkono, ndio hiyo kuongezea uongofu. Na ukitokuwa tayari kushikwa mkono na yeye hukufanya nini? Hukuwata mkono, na ndio maana kukupoteza. Na hiyo ndio ile maana yahdi man yashau wa yudhillu man yashau. Hili neno man yashau uliangalie ni uzuri. Mungu humuongoza atakao. Sikiliza uzuri sana. Mungu humuongoza atakao na Mungu humpoteza atakao. Atakao ni Mungu ama ni mwenye kuongozwa? Mwenye kuongozwa. Yani Mungu humuongoza atakaye uongofu. Huwezi kumnywesha mai asotaka kunywa mai. Yahdi man yashau lhidaya. Man yashau lhidaya, ataka uongofu ni upi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ehe, na humpoteza atakao kupotea. Yeye mwenyewe umeamua, umeelekea konge, ukuekelea kibula, yeye ukuatia kama wewe kumwatia mshipi samaki, hakutia kilini. Sijui tumeelewana vizuri mpaka hapa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subala. Sasa ndugu zangu Waislamu, leo tuna matatizo ya taka titi, lakini alhamdulillah sauti yangu nafikiri husikika kila mahali. Saumu haijanishika pia uzuri. Katika ningewanasihi mkipata nafasi kwa makini mwende mkazisikize. Miaka karibu 6-7 iliyopita nyuma, kuna darsa nilizizungumza Ramadhani katika mada hizi hizi za hapa za tafsiri, nikiita saikolojia ya dhambi na falsafa ya tauba. Ziko lecture 28 hizi. Na siku hizi rahisi, ukipata ukiingia Telegram ziko tayari, utazisikiza kwa simu yako, haina haja kuzengia CD na nini, bora ingia Telegram utafute tu darsa za Ustadh Aidarus utazipata hapo ndani. Haya madhambi haya, kuna baadhi ya madhambi yana zitu zile wanazoziita madaktari matokeo zile al-atharul janibia lil amrad. Mfano malaria. Malaria ni viini fulani za kuingia katika damu yako za kusababisha uwe mgonjwa. Baada ya kuwa wewe ushapatikana na yale maradhi ya malaria, kuna na mambo mengine huongezeka ambao sio malaria, ni athari za nini? Za malaria. Kama wasikia baridi, ile kusikia baridi yenyewe si malaria, yale ni matokeo ya nini? Ya malaria. Wasikia huna usikii testi katika mdomo, kila mdomo wako wasikia utungu, wasikia kadhaa, wasikia kitwa moto umekupanda mpaka ukae kwa kitambara cha moto. Zile zote ni atharun janibia limaradhil malaria, ni athari zile. Na madhambi pia hivyo hivyo. Madhambi ukiyafanya, kila dhambi lina Athari zake tofauti na dhambi lingine. Huenda sikizeni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaopokewa akinena, mmoja wenu akifanya madhambi mara ya kwanza hutoka kitono cheusi kwenye moyo wake, kitoto. Akitubia hufutika, akiendelea hupanuka, huongezeka kile kitono, kikaongezeka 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 mpaka kikafunika moyo wake wote. Kikishakufinika moyo wake wote, sasa hoyo huwa hasikii tena la madhini wala la mteka mai msikitini. Ndio ule huambiwa moyo umekuwa kasia, amesusua, fahia kal hijara au ashaddu qaswa. Katika aya nyingine nasema qasat qulubuhum, nyoyo zao zimezie kufa. Na moyo unaozungumzwa hapa si moyo wa kimaterial, na kitono kinachozungumzwa hapa si kitono cha kimaterial, ni giza, ni aina ya pazia zinazoundika katika akili ya mwanadamu na katika dhamiri ya mwanadamu, akafikia kwenye kipimo akawa aona sasa si lolote si chochote. Ule kumrudisha nyuma sasa ni tabu sana. Ule kumrudisha nyuma sasa ni tabu sana. Na ndio ile aya tunaosoma kwenye suratu Yasin, Mungu akimwambia Bwana Mtume Muhammad, usisumbue sana shekhe, hao hawamo hao, au usipoteze wakati wako, kwisha hao, sababu yao kwisha. Ndio ile wasawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Anenao maneno yale ni Mungu shekhe. Sawa, asema ukiwalingania sawa, ukitowalingania sawa, ukiwaedhea, ukitowaedhea, kwisha. Kwa nini? Khatamallahu, shapigwa muhuri, shawekwa kando, huyu ashatoka kwenye swafu. Hatari hayo madhambi kukufikisha kwenye hiyo. Ndio ile waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tuliwajalia ngome mbele ya mato yao hawaoni, ngome nyuma yao, na wakawa kama mtu alofunikwa blanketi. Aweza sasa huyo kuona tena weupe na weusi na wekundu na buluu akatofautisha? Ndio ile faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema ukifanya madhambi na ukashikilia kuendelea na madhambi yale, natija yake huja kukaundika katika athari za madhambi, kukubadilishia zuri ukaliona ovu na ovu ukaliona zuri. Na hii ndiyo maana Mungu anenao zayyana lahum a'malahum. Si yeye Mungu anayekuhadaa akakuletea kitu, hukwambia natija ya matendo yako sisi tumeyatengeneza yawe hivyo. Sijui mmenielewa vizuri sana. Kwa hivyo aya zinaonena tazyini yategemezwa kwa Mwenyezi Mungu ni maana ni natija ya matendo yetu ambayo yameumbwa na Mwenyezi Mungu, na matendo yetu yakiwa ni ya madhambi hutusababisha maradhi, fi qulubihim maradhun, na maradhi yana atharu janibia. Katika athari za janibia za madhambi, moya ni kukuonesha lile dhambi ulozoea kulifanya ukaliona la, sasa limekuwa kama swala, sasa limekuwa kama swala. Na hapa nataka muelewe, hususan baadhi ya watu wanaopenda kukosoa kosoa. Kuna hadithi siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa uketizie na masahaba zake katika kipindi cha mafanikio, atokwe na suala awaulize, awaambie kaifa bikum, mtakuwaje nyinyi, idha taraktumul amra bil ma'rufi wan nahya anil munkar, siku mtakao kuwa mumeata kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Wakamuuliza masahaba kwa ndia ya kustaajabu, kama sasa yao ukirudia Amu miaka 50 zilizopita nyuma, ukawaambia wazee, vipi Amu kutakapokuwa hutembewa kwa bikini? Watakwambia itasikilia kiwango hiko yao kuwa hutembewa kwa bikini. Ndio hiyo. Wale wakamwambia Rasulullah, awayakunu dhalika, yani utafika wakati au kuwa hakuamrishani tena mema, hakukatazani tena mabaya. Mtume akawaambia wa aktharu min dhalika, na zaidi ya hayo. Bismillah, zaidi ya bikini hiyo ya Rasulullah. Awaambia kaifa bikum, sikilizani hatari hapa, kipande cha pili. Kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufa munkara, vipi mutakapokufikia kiwango mukayaona mazuri ni maovu na maovu ni mazuri. Awayakunu dhalika ya Rasulullah, yatakuwa hapo? Akamwambia wa aktharu min dhalika, na zaidi ya hapo. Stage ya tatu, kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaitum anil ma'ruf, itakuwaje sasa mkiwa amri yenu huamrisha machafu na hukataza mabaya sasa na hukataza mema. Stage tatu hizi nataka muziangalie uzuri sana. Tukiwata kuamrishana mema na tukiwata kuamrishana mabaya, yatajenga taswira katika jamii kwamba mabaya kumbe ni jambo la nini, la kawaida. Kijana chako siku ya kwanza akikojoa mbele yako kwa kusimama, ukanyamaa kinyaa, huendelea na mambo yako, akasimama pale sitting room ukanyunyiza mkoyo makochi yote, ni uendelee na stori zenu, kisha kapanda kochini kaketi. Akafanya siku ya pili, siku ya tatu, atajenga taswira gani yule kijana? Kwamba kukojoa makochini sitting room ni nini? Ni jambo la kawaida tu. Ndio hii Mtume anapotuambia si lengo, ndugu zangu, wale wayao mara nyingi wakatukabili sisi mashehe, nyinyi hupiga mayowe tu, hayaondoki huona hili. Si lengo katika kuamrisha mema na kukataza mabaya yaondoke yasiweko, hiyo si kazi yetu. Lengo ni kubakisha kwenye especially hii new generation kwamba jamanini, musilione hufanyika tu kwenye unumui mukalikubali kwamba jambo zuri, bakisha kwenye akili yao kwamba hili jambo si zuri. Sawa watawata wenye kufanya ama hawawati, lakini ibakishwe kwamba ni ovu, na mwenye kufanya aendelee kubaki kuhisi analolifanya nini ni ovu. Akinyamaliwa atakwenda mwisho ataliona ni zuri, aweza ataka sahau kuomba toba. Kisha falsafa ya amri bil maarufi na nahi anil munkar iko zaidi na kusafisha maasia kwenye jamii. Hakuna jamii isokuwa na maasia, wala hatuwezi kunena tutafanya jamii ikosekane maasia kabisa. Lengo la amri bil maarufi moya ni hili, ni kuyafanya maasia yabaki kuonekana ni nini? Ni maasia. Ni kufanya kuuza bangi ibaki ionekane ni jambo si la sawa, na iuze, tushindwe kuizuia kuuzwa, lakini tuendelee kuzungumza na hawa vijana watoto wainukao wasione sisi tumenyamaa wakaona kwamba yaendelea tu ni jambo la kawaida hili. Kwa hivyo kumbe waweza tu pia kuuza bangi, yani hakuna kitu chochote. Haya ni mambo moya katika amri ma'ruf. Pili ni kukataa maasia ya wazi. Kukataa maasia ya wazi. Maasia yana stage mbili jamanini. Kuna maasia yafanywa kwa siri siri, kila mtu afanye kivyake, hakuna yuwao, yeye na Mola wake. Haya huwezi kuyaondosha, wala haya sisi hatukupoa jukumu la kwenda kuda sisi watu. Tukimwona mtu usiku enda kitoto fulani, twende tukamfuate, huyu enda wapi, enda kuingia mahala fulani ama Henry, na ameingia kule unani huyu amekwenda kutoa zaka ama una mpango wake. Haya mambo tumeziwiwa na Qur'ani. Sisi tumeambiwa wala tajassasu, musiwachunguze watu, wala yaghtab ba'dukum ba'dha.
Kitu ambacho hakitakikani ni kwamba maasia katika jamii yawe ayana bayana, yawe kama hivi ayana hukuma kwetu kutoka nyaka hizo watu walikiulikana wakenda zao mashamba huko, wakisita wakifanya mambo yao, lakini hakuna mtu amezokuya kuketi mtaani, kuna na vijana watoto, kuna na mamama na nini, kukahuvutiwa choshi ndani ya mtaa, wewe huvutiwa ndani katika dirisha lako. Hii ni hatari hii, kwa sababu hii wewe waweza kuyua hiyo ni bangi, wewe waweza kuyua hilo ni jambo la makosa. Wewe pale una kijana cha miaka 5, una kijana cha miaka 6, una kijana cha miaka 10, na wewe unaofanya jambo lile pia una wano. Hapa ndipo mahali tumezipotoka timing sisi kuyaweka mambo, na ndio sababu ya kuangamizwa, si kufanya maasia, ni kuyafanya ayana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Dhahara, imekuwa wazi ufisadi. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo umma unapofanya maasia au mtu anapofanya maasia, katika matokeo yake maovu hufika wakati akajenga katika akili yake kwamba yale maasia yake mambo mema, na nitakuja kuwaonesha mifano Ibilisi atakavyokuitumia hii, na hizi ndio ikategemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Shetani iko wazi. Ama ile ya tatu, shetani ndio tutaka kuizungumza ya pili, ile Mwenyezi Mungu ambao hakumtaja anayefanya hichi kitendo, aliponena katika sinfi ya tatu alinena iye awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyina. Zuyina, amepambiwa kafiri matendo yake. Alompambia ni nani? Ni Mungu? Hakutajwa. Ni Ibilisi? Hakutajwa. Waulamai wanena kazi ya kupambia watu maovu haifanywi na Ibilisi peke yake, ingawa Ibilisi ndio muhandis, ndio muassis wa hii fiqhi, fiqhu tazyin, lakini polisi wake na sisi pia twafanyiwa. Pale wewe unapoketi ukawa wamkinaisha mtu kufanya maasia, na yeye akwambia bwana, kila akijaribu kukukwepa haifai hilo jambo, kwambia na wewe kwani sisi kifanya hili ni hili tu, wao fanya mangapi kwani? Lakini ni kosa. Si utatubia baadaye. Si lakini sio umefanya mambo mingi. Kile kiso watolea sasa itakuwa karibu mara ya 10, sichoki kukitoa. Ule angalia ule alivyoweza kuingizwa katika fikra yake, akaliona tendo lema, tendo ovu ni baya. Aliketi kwenye mui sasa kama siku kama hizi Ramadhani mfano, akaangalia mayatima upata tabu, mafukara, watu wana mbio, wana zakula, matajiri waketizia, hakuna toao. Yeye hataki kufanya makosa maskini, lakini akaona wata kuwahudumikia hawa, ikifika saa 6 usiku yeye ubadilika huwa mwizi, ungia kwenye mabenki, kwenye majumba, kajepa jepa ukusanya senti. Akiamka asubuhi yeye ni wali minaulia ila enda zake msikitini kwenye hizbu, na hatumii hata ndururu moja katika zile senti azijepazo. Huzunguka akawaganyia mayatima wote na maskini wote. Basi yeye fanya kazi hiyo yani. Kuna mtu akamwambia, Shekhe, wewe mbona fanya hayo fanya madhambi? Akamwambia ni kweli, lakini mimi nimeketi nimefikiria hii Qur'ani, nimepata calculation ya 10 minus 1 ni 9. 10 minus 9, 1 ni ngapi? Ni 9. Hii anatuonesha na sisi hiyo hesabu pengine tutaiua. Akanena Mungu amenena, mwenye kufanya lema moyo ana thawabu ngapi? 10. Mwenye kufanya dhambi moyo ana madhambi mangapi? Moya. Mi hujepa mara moya usiku upata madhambi mangapi? Moya. Mtana utoa sadaka saidia maskini upata thawabu ngapi? 10. 10 minus 1 tabaki ngapi? 9. Win-win situation yaitwa hii. Sio?
Angalia shetani huyo anavoteza shekhe. Na jamaa azitumia na nini? Na aya za Qur'ani shekhe. Mujtahidi huyo. Madhhabi ya pia haya si tu ya mkuu si Shafiia wala Malikia wala Hanbalia wala nani. Na hizi ziko nyingi kwenye maisha yetu, ha? Ziko nyingi. Ustadhi, na swala nataka kukuuliza, tafadhali. Wajua mimi nitaka kutukua mkopo benki, lakini lazima nilipe riba. Sasa riba haifai. Lakini ustadhi, mimi nikitotukua hunu mkopo sitojenga nyumba. Sasa haifai riba. Lakini ustadhi, vijana zangu kesho watasumbuka kiasi kikubwa, yani mimi nikitokuwa na nyumba. Ikiwa basi umeona ndhiki dhiki, nenda katukue. Wa mwisho wataka nikupe fatwa hiyo. Na mimi kama sikukujibu utakwenda kwa ustadhi mwingine. Siku wengine kwa ustadhi mmeuliza wengi, lakini nitakana kwako. Yani hayapata dirisha la kutoka huyo. Huyu huzengea kipengee cha kuhalalisha dhambi ili alione dhambi limekuwa nini? Ufasha. Yako mambo kama haya ama hayako katika maisha yetu, na mifano mingi sana. Sasa ndugu zangu, twende katika tatbiqat. Tumwangalie shetani sasa anavyotumia hili tendo la tazyin kama alivyoeleza Qur'ani. Nitawapigia mfano wa aya kama 3 4, sitaki wa ila yatakuwa ni maudhui marefu. Kisha aya ya kwanza Suratul An'am, aya ya 43. Mwenyezi Mungu atuambia, sikilizeni ni aya tuisome tuielewe, kisha tuangalie mtezo wa Ibilisi hapa ndani. Lengo langu nataka tusipotee, twamsoma nani? Ibilisi. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupa sisi mitihani katika maisha yetu. Rehma kubwa sana. Tastaajabu watu. Unapopatikana na msiba, unapopatikana na shida, unapopatikana na dhiki, watu wengi hukwambia Mwenyezi Mungu hutupiga zibati. Hatupigi zibati. Kwa nini unataka kutupeka kwenye zibati shekhe? Zibati ni za makafiri shekhe. La, si zibati zile ni rahma. Hala wewe kabla ya kumzungumza Mwenyezi Mungu, ete taswira hii, sute eji yetu hapa tumesoma chuoni ha? Na sute tumetandikwa mabati kisawa sawa na walimu wetu ha? Hala sasa hivi wewe, sasa hivi ukitaka kuwa mkweli na nafsi yako, kama mimi katika umri wangu, nirudi wakati nilipokuwa miaka 8 9, pale mwalimu wangu Mungu amrahamu, mwalimu Bwana Heri alipokuwa akinitandika kwa mabati, hisia zangu pale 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 upigwa kwa mabati, na leo zikoje? Zibati zile wakati ule niliziona nini? Sasa hiyao baada ya kuwa mmekuwa hivi nilivyokuwa, naona zibati zile kwangu zilikuwa nini? Na kila kikumbuka zibati zile unena Allah yarhamhu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Leo nimekuwa naweza kusoma Qur'ani kwa harakati zake, kwa tajwidi yake. Leo nimekuwa mimi alhamdulillah, nimeweza kuwa shekhe, nimeweza kuwa ustadhi, nimeweza kupata misingi kwake ya dini, nimeweza. Kwa hivyo zile zibati alikuwa akinipiga mimi pale ilikuwa ni za kunitengeneza niwe hivi, nirakibishike niwe hivi na zaidi ya hivi. Ama sivyo tunavyoamini hivi? Hata mzazi wako pia. Sasa kwa nini sisi kila Mungu akitupiga zibati uziangalia zibati zile za adhabu? Baba, zibati za Mungu si mabati. Zibati za Mungu utatoka hata kote mtihani, utaharibikiwa na mambo yako, biashara zitakwenda msobe msobe, utafutwa kazi, utakuwa kadhaa, kazi itakuharibikia, gari ile imezama boti, sijui ile nini. Hizi ni nini? Hizi ni rahma ndugu zangu. Ni rahma ya nini? Ni kama pale mwalimu alipokupiga bati wewe umetoka timing. Ingawa katika ujana wewe wataka uwape free ufanye utakalo, lakini yeye kwa kuwa ana focus kubwa kukushinda Wewe alikuona umefuatana na fulani, hayakumfurahisha kukuona wewe umefuatana na fulani. Wewe ulikuwa hulielewi ule fulani athari zake kufuatana naye zilikuwa ni nini kwa umri wako, akakukanya, akakupija na akakurudisha ili usiathirike. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotutia sisi zibati, ni katika kukupenda. Kama alikuwa Mungu hatupendi, angetuata tuendelea tu, na makafiri wafanya hivyo. Na ndio akamwambia Mtume, usitie dhiki hawa, mimi huwaregezea mshipi tu, famahilil kafirina amhilhum ruwaida, sina hesabu nao mimi kwenye akhira, mambo yao utaona huwa mazuri tu, kila wakiamka asubuhi huwa mazuri. Na ukiyaona mambo huwa mazuri tu, kila ukiamka asubuhi huwa mazuri, ndio ataka uweke question mark. Sio ukiona yamekuendea siku moja mrama, mara amekuwa mazuri siku moja mrama, wewe uko katika dira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio aya iko wazi katika Qur'an, yanena sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu asema tutawapa istidraji hawa. Istidraji nini? Ni mfano ule ule niwapijao, ni kama wewe samaki anapokulishia huwa ukifanya nini? Ukimtatulia tu, sio? Utamtatulia tu mshipi, utamtatulia tu yeye samaki ataona amepata, endao tu, endao tu. Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum, tutawapa istidraji wao, kila wakiamka asubuhi Amerika huona wao zidi kufaulu, kwa sababu chendacho yu mtakaso wa kuanguka pia huwa mkubwa zaidi. Sheikh sharti muyu aangukao akiwa amepanda yuu zaidi sana, mtofauti na angukao uko ngazi ya tatu na ngazi ya nne. Wa umli lahum, lakini Mwenyezi Mungu asema inna kaidi matin, mimi nikitia mkononi sasa hatoki tena. Sasa hapa Ibilisi nataka kwenye tazini mimi, Mungu anapotupiga zibati, ndio hii aya nena, falaula idh jaahum ba'suna, itakapokuwa ilia wao basi yetu, shida zetu, mitihani, wameharibikiwa. Lengo ni nini? Mwenyezi Mungu alikuwa wataka asema mimi nawapija ili wapate tadharau, wanyenyekee, warudi nyume, wanikumbuke, warudi waombe msamaha kwangu. Lakini hawafanyi hivyo hawa wengine. Kwa nini hawafanyi hivyo wengine? Asema hata ukaendelea kuwapa jazibati wao uzidi kufurumiza kwenye ufisadi. Kwa nini? Asema walakin qasat. Muone ile ndio elezea, moyo umeweza kufanya nini? Finiko. Kwa nini ulifanya finiko? Wazayyana lahumu shaitanu amalahum, hata yale mabati huyafasiri wao wakaona ni katika kufaulu kwao. Subhanallah, wakazidi kudidimia. Na hapa ndipo mahala pa hatari sana anapoteza Ibilisi. Nafasi ya pili nitaka nimalize hapa ya mfano Hudhud mwamuyua. Hudhud ndo anaotoa hii habari sasa ya shetani. Hudhud alikwenda katika matembezi yake kule Saba, yale mambo ya kiti tuloyazungumza siku ile, akenda akawapata watu yasjuduna lishams, husujudia yua. Akarudi akampa habari Nabii Allahi Suleiman kuhusu huyo mwanamke, watu wametawaliwa na mwanamke kwanza. Kisha sikilizani wasomee Hudhud huyo azungumza, wa qaumaha, kaumu zake yeye huyo Balqisi, yasjuduna lishams, walisujudia yua ndiyo Mungu wao, min dunillah, ambao wamuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Hudhud asema wayua sababu ya kusujudia yua, wazayyana lahumu shaitanu a'malahum, na shetani amewapambia ibada zao hizo za kuabudu yua. Fasaddahum, yuzi niliwaambia, akawa kingi viza. Ukumbuka kwamba Ibilisi kuyakwambeni kufanya nini? Kukingiliza, kukublock usipite. Fasaddahum anisabili, akawakingiliza na ndia ya kwenda kwenye pepo. Fahum la yahtadun, hawa hawawezi kuongoka. Shawahi kumwona mtu ni profesa, ana digrii 12, ana digrii ngapi? 12, Ni mvumbuzi wa theory fulani za kiutabibu katika ulimwengu, ni mtaalamu mkubwa kusoma bakteria zina mambo ya nini. Ukamuona hutawadha kwa mikoyo ya ng'ombe. Shawahi kuwaona? Ana digrii ngapi? 12. Lakini ikiadia kwenye yeye humwabudu ng'ombe, aweza kuwa atoka hospitali kila akishika kidonda cha mtu akikupa kitupa cha kukupima mikoyo, ukishakumpa akikishika kwanza huosha mikono. Kwa nini? Kwa sabuni, akavaa na nini na gloves. Akitoka pale hospitali amemuona ng'ombe huko juu, akatupa suti zake zote, kaketi kakinga mikoyo, humwabudu nani? Ng'ombe. Akili yote ile ya utaalamu wa bacteria ilipofika kwenye mkoyo wa ng'ombe ilikwenda wapi? Hudhudi, hudhudi, mnyama atufundisha mambo hayo. Anena, mimi naona watu ajabu bwana, ulipigia ondo yuwa uliabudu. Kwa nini? Zayyana lahumu shaitan. Shaitani pale ameteza naye digrii zake zote ameziweka kando. Na lau pale utakwenda kumwambia theory zote za biology na medicine na nini ambao yeye ndio huzisomesha kule university, pale hazifanyi kazi. Unaona jamani? Mpaka wewe mwenyewe ukajisahau ukasema, huyu elimu yote alionayo, akili yote alionayo, huyu taalamu mkubwa, ukeitizie humkandrika Mungu ye mwenyewe kwa mikono yake kwa uongo, kisha kamweka mbele yake, kisha kaketi ka humsujudia. Iko wapi akili hapa? Akili imepotea. Qasat qulubuhum, Hudhud yasema, bal zayyana lahum shaitanu a'malahum. Na haya ni mambo, mifano ni mikubwa, lakini yaja kwenye mifano mitoto katika maisha yetu. Yo wewe waweza kuwa una akili yako timamu na nini zako timamu, ikafikia wakati ukaonekana hufanya yambo, sura litakalo kuzengewa tafsiri halipatikani. Ndio ukasikia siyui. Waswahili wana tabia ya kunena astaghfirullah astaghfirullah kwanza kabla huyanukuu haya maneno. Kwa nini? Kwa sababu mja haishi kuumbwa. Usimteke mwendani wako, waweza kuanguka na wewe siku moja. Sasa utakuta mara nyingi wakitaka kunena maneno hayo kwambia astaghfirullah astaghfirullah, ukamwona mtu na maana zake huenda kufanya mambo yale. Mungu atatusamehe. Ndio zayyana lahumu shaitanu a'malahum. Tasimama hapa inshallah, kesho tutaendelea na mengine yaliyobaki. Kuna maswali mawili tu. Swali la kwanza limeniuliza, ustadhi, kuna mamilioni ya watu katika hii dunia, ikiwa si mabilioni, itakuwaje Ibilisi aweze kuwaathiri watu hawa wote kwa pamoja wakati mmoja? Siye kazi yake ataka kufanya hiyo wasiwasi. Sasa yeye aweza kuwa humtia wasiwasi mtu uko Amu, mwingine uko Mombasa, mwingine uko wapi Nairobi, mwingine Kenya, mwenye nini. Sawa jamanini? Majibu ya suala hili kwa ufupi ni mawili. Jibu la kwanza, Ibilisi ni kiumbe ambaye ameumbwa kwa nar, hana mwili kama huu mwili wetu. Na niliwaambia tunapokuja kuuliza kitu kimoya kuweko maeneo tofauti wakati mmoja haiwezekani. Hii ni kanuni inaohukumu mwili, haihukumu kila kitu kanuni hii. Mfano wewe kwa huu mwili wako ukiweko msikitini kwako huko, ukiweko kwako msikitini huko, huwezi kuweko msikitini na kwako mara moja. Lakini mwangaza wa jua duniani ni mwangaza wa jua moya tu, hakuna mayua mawili. Na mwangaza hunu uko hapa Amu, uko Mombasa, uko Nairobi, uko London, ni mwangaza ule ule. Ama mwangaza ulioko Mombasa sasa yao wayua mbayua lao si hili jua letu. Sisi tumeelewana vizuri sana. Sasa hizi kanuni za kimwili, kwa hivyo aweza kuwa Ibilisi ni kama malaika. Swala hili pia laweza kuja, kwani kila nukta hufa watu wangapi, maeneo mangapi?
Israeli huzitoa vipi ruhu zote hizo kwa mara moja? Huwezaje aweko Amu aitoe ruhu, aweko Nairobi aitoe ruhu dakika ile ile, nukta ile ile? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba malaika min nur, sio min turab, ni taqa, ni mwangaza. Unaweza kuweko mahala 10 mahala wakati mmoja. Hiyo ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili, huyu ibilisi si pweke. Huyu ibilisi si pweke, na tumenena tutakuja kuzungumza topic nyingine kwamba ana jeshi lake la kisawasawa, si jeshi la watu 10 wala watu 20, yaweza kuwa mamilioni. Ana na vijana zake na zitukutuku zake, na wote hufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna watu hupewa oda tu kwenda kufanya. Swali la mwisho fupi, aniuliza ustadhi, tumeambiwa hii nafsi ya mwanadamu humwamrisha mwenyewe maovu, yamwamrisha maovu. Nataka tu unieleze huamrisha vipi, na kuomba ndugu yangu aliyoniuliza swala hili unipe muda mfupi nimalize hii mada ya tazini, niingie kwenye ya pili. Katika tuli ya pili ya ibilisi ni waswasa, na waswasa hufanywa na ibilisi, na waswasa hufanya na nafsi pia yako mwenyewe kufanyia waswasa. Wakati nitakapokuwa nayaeleza maneno haya, inshallah hapo litajibika swala hili, sitaki kuyatangulia mambo. Walhamdulillahi rabbil alamin.